Mwako asubuhi ya leo. Baba, tunaomba rehema na toba mbele zako. Baba, tunashuka mbele zako asubuhi ya leo. Baba, tumekuja watoto wako Bwana, tunasema asante kwa ulinzi wako Baba, tunasema asante kwa afya njema Baba, tunasema asante kwa matendo yako makuu Baba, tunalibariki jina lako Baba, tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo Baba, tunasema asante kwa uweza wako na nguvu zako Baba, tunasema asante kwa matendo yako makuu Baba, tunasema asante kwa uweza wako na nguvu zako Baba, tunaliinua jina lako asubuhi ya leo Baba, tunaomba rehema na toba mbele zako Baba, ninakuomba tuoshe na kututakasa, takasa akili zetu, fahamu zetu na mawazo yetu, takasa Bwana kwa damu ya Yesu.
Tena Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wastahili sifa. Twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Bwana kwa maneno ya kinywa chako.
Unastahili Yesu, unastahili Bwana.
Asante Mfalme wa amani, Asante Mungu mwenye Asante Bwana kwa wema wako.
Pokea sifa na heshima Yesu, pokea sifa Bwana Mungu.
Asubuhi ya leo tuko mbele zako, Mfalme wa amani.
Tunakuja mbele zako, tuone mkono wako, tunakuja mbele zako Bwana Mungu, tuone nguvu zako mahali hapa Yesu.
Wewe unastahili sifa za mioyo yetu. Wewe uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele zako asubuhi ya leo, Mfalme wa amani.
Tuko mbele zako, tunataka basi tukuone mwema, tukauone utukufu wako Mungu mkubwa, tukauone utukufu wako Alfa na Omega, tukauone utukufu wako Mungu Yesu.
Tuko tayari kuisikia sauti yako, tuko tayari kusikia maelekezo yako. Mfalme wa amani, umetulinda kwa wiki nzima, umetupa nafasi ya kuwepo nyumbani mwako.
Yetu Alfa pokea sifa za mioyo yetu, tunakuinua Mungu, tunakuinua Alfa na Omega, tunakuinua usiyetukuka.
Asubuhi ya leo tunalibariki na kulitukuza jina lako, Mfalme wa amani. Waguse watu wako, zungumza na watu wako. Watu wako wako tayari kulisikia neno lako, watu wako wako tayari kulisikia neno lako.
Pokea sifa Bwana Mungu, pokea sifa Yesu, pokea sifa Bwana Mungu.
Wewe uliyeziumba mbingu na nchi, unatenda mambo makubwa na ya ajabu.
Unastahili Yesu, unastahili Bwana, unastahili Yesu.
Watu wako wako tayari mbele zako sasa kusikia kutoka kwako, wako tayari kupokea majibu ya maswali yao, wako tayari kusikia kutoka kwako.
Tunakuinua Bwana Mungu, tunakuja mbele zako Bwana Mungu, tunataka tuone neema yako, tunataka tuone mkono wako, tunataka tuone nguvu zako Bwana Mungu, tunataka tuone nguvu zako Bwana Mungu.
Mfalme wa amani, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako kwa watu wako, Mfalme wa amani. Achilia neema yako Yesu Kristo, achilia neema yako Mfalme wa amani.
Tunaomba rehema ya Bwana Mungu, tunaomba rehema yako tunaomba rehema yako Bwana Mungu, tunaomba rehema yako mahali hapa tunahitaji neema yako, tunaomba mkono Bwana
Wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu hauzuiliwi na chochote. Mfalme wa amani, tunakutukuza, tunakutukuza, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante kwa sababu umetupa afya njema, umetupa pumzi ya uhai pamoja na changamoto kama wanadamu, lakini bado tunalisifu jina lako, bado tunalitukuza jina lako, kwa sababu wewe ni Mungu unaweza, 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 katika jina la Yesu.
tunaomba maisha yako, kwetu bila wewe, kwetu bila wewe Yesu, kwetu bila wewe Bwana Mungu. Unastahili peke yako wewe ndio msaada wetu, wewe ndio msaada wetu wewe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Tutakwenda kujifunza neno la Mungu siku ya leo kwa pamoja. Naomba tushirikiane au tushirikishane neno linalosema amani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Haleluya! Amani ya Kristo. Inakuwa ni vigumu kwa kiasi fulani kuitenganisha amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu kukwambia kwamba ana amani, akikwambia kwamba ana amani hana furaha, utamshangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukiwa tunazungumzia amani ya Kristo, tunazungumzia furaha pia ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili upate amani ya Kristo na furaha ya Kristo, vyote vinatoka kwenye pendo la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopokea upendo wa Yesu, umebeba amani. Upendo wa Kristo umebeba amani. Upendo wa Kristo umebeba furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapozungumzia amani ya Kristo, tunaongelea package kutoka kwa Mungu kwenda kwa mwanadamu iliyokamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa amani ni neno la kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumelizoea. Wakati mwingine watu wamekushirikisha, mimi bwana leo sina amani, mimi leo rafiki yangu sina furaha, mimi fulani amenikwaza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama sisi wanandoa, mnaweza hata mkawa mnapishana kwenye hiyo nyumba, hiyo amani ikiwa hamna. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaposema amani ya Kristo, tunageuza statement. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia amani inayosimama nyakati zote. Tunazungumzia amani ambayo haipimwi na majira na mazingira au na jamii inayokuzunguka. Tunazungumzia amani ambayo inadumu wakati wa shwari na dhoruba. Amani ya Yesu ipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuwa nayo ni wewe kuamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Kristo anapokusamehe dhambi, moyoni mwako unasikia amani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ndio maana tukiwa tunahubiri hatushughuliki na maisha ya mtu ya nyuma, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wala hatuhukumu mtu nyuma ulifanya nini, ila watu wanakuangalia baada ya kumpokea Kristo unafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatazamia kwamba kama maisha yako yalibeba hatia, yalibeba hukumu, yalibeba laana, vile vitu vinatoka, halafu amani ya Kristo inakaa. Sasa tunaposema amani ya Kristo ikikaa inadumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata nyakati zitakapokuja, hata mazingira yatakapokuja, amani ya Kristo inadumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema amani ya Kristo, hatusemi hautapita nyakati za uchungu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema amani ya Kristo, hatusemi hutaumwa, hutapitia uchumi mgumu, hutapitia dhoruba, utapita. Lakini amani ya Kristo itakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niyesimama hapa madhabahuni mchana wa leo, si ni asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Miaka kadhaa iliyopita nilipimwa nikiwa nimeokoka kabisa. Nimeokoka na muamini Yesu na ninamtumikia. Miaka kadhaa imepita baada ya kufunga ndoa nikaambiwa, Aneti, huwezi kuzaa, wewe ni tasa. Maisha yako yote ni tasa. Na sikuenda kwenye hospitali moja, nilienda hospitali kubwa mpaka zingine naogopa kuzisema. Ila nilienda hospitali nyingi nikathibitishiwa medically kwamba haiwezekani, huwezi kukumbatia mtoto wa tumbo lako. Na mimi vile vyeti nikavichukua, nikavitunza, nilivichoma baada ya kupata mtoto wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema amani ya Kristo, sio kwamba hautapita, sio kwamba hautapitia changamoto, lakini amani ya Bwana itakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hauna sababu ya kukimbia. Tunasikia mataifa wanasema kwamba tunakaa vikao, amani inatolewa kwa kusuluhisha migogoro. Lakini sisi wa Kristo nawashuhudia na ninawaambia na mtaendelea kuambiwa na watumishi wa Mungu, unapompokea Kristo umepokea amani. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika hiyo migogoro ukiitwa, amani ya Bwana iko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata ukichunguza nchi nyingi zinazosema hii statement, chunguza maisha ya rohoni ya haya watu, utaona kabisa kuna shida sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amani ya kweli, amani inayodumu inatoka kwa Kristo. Ndio maana utamshangaa mtu, kwa nini mtu anajikatia tamaa? Tumekuwa tunasikia taarifa nyingi, watu wanajinyonga, mtu anahama kanisa, au mtu anaachana na watu wake wa karibu kwa sababu labda hawakumsaidia katika maisha fulani, labda hawakuonekana kama yeye alivyoonekania katika nyakati zao. Sikiza nikwambie, mtu wa Mungu, unataka hao watu wakufanyie kazi ambao ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka hao watu wakufanyie kazi ambao ni ya Mungu kwenye maisha yako. Mtu anaweza kumkamilisha mwanadamu ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mmoja wa harusi ya Kana. Wote sisi ni mashahidi kwamba harusi huwa tunatoa michango, tunakuwa tuna kamati, tunakuwa tuna budget. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka kuamini kwamba hata harusi ya Kana ilikuwa hivyo. Labda walitozana michango, Biblia haijatuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini divai iliisha katikati ya harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mazingira na jamii zetu za kawaida, ile ilikuwa ni aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sherehe za Uswahilini sisi watu wa huko Buza, tena sikusema ninapotokea jamani. Kwa sherehe za Uswahilini za sisi huko watu Buza, kila kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala isingekuwa aibu kubwa sana, ungepigwa muziki tukacheza tukaondoka. Lakini Kana Bwana alikuwepo, Kristo alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulishawahi kuwaza ni sayansi gani inaweza kubadili maji kuwa divai? Haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu Kristo akiwa kwenye maisha yako, Akiwa ndani yako, amani yake ni ya milele. Kama ilivyokuwa Kana kwamba divai iliisha, lakini Bwana alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtunzi wa Zaburi sura 23, ukishuka mistari ya chini, sikuikoti vizuri, nilikuwa nasoma asubuhi wakati nakuja kanisani. Biblia inasema hivi: nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Biblia haisemi hautapita, mtu wa Mungu, utapita, lakini Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Isaya 43 mstari wa 10, ile mistari inasema kwamba mkipita katika moto hamtateketea. Maneno haya alikuwa anaambiwa Israeli, mkipita katika maji mengi hayatawagharikisha. Tena anasema usiogope, nitakuokoa kwa mkono wangu wa kuume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amani ya Kristo haisemi hautapita. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala la muda tu, lakini amani ya Bwana inadumu, inapita na wewe, inatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ya Kristo. Tunazungumzia amani ambayo ni zaidi ya kula na kunywa. Tunazungumzia ile zaidi ya amani ambayo inapotea kulingana na majira, kulingana na nyakati, kulingana na ukame, kulingana na hofu. Tunazungumzia amani ambayo katika nyakati hizo zote amani ya Bwana inadumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna jambo moja hapa tulione vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, unapokea na hiyo amani. Hakuna aliyetubu kwa kinywa chake akamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake asisikie furaha. Huyo mtu hayupo. Kwa sababu unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatua mizigo, unatua uovu, unatua mapito, unatua uchungu. Kwa Bwana unakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kitabu cha Luka sura ya 19 na mstari wa 6 mpaka wa 9, tutamkuta mtu anaitwa Zakayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Zakayo alitamani sana kumuona Yesu. Biblia inasema pia alikuwa mfupi wa kimo. Bwana Yesu asifiwe. Na aliposikia kwamba Yesu anapita kuelekea mji wa Yeriko, Biblia inasema kwamba alipanda juu ya mkuyu ili aweze kumuona Yesu. Na kweli alipanda, na Yesu alipopita akamuona Zakayo, akamwambia, shuka, leo wokovu umefika nyumbani kwako. Zakayo na watu waliokuwa pamoja na Kristo wakaenda mpaka nyumbani kwa Zakayo. Sasa nataka uione amani ninayoizungumzia. Yesu alipofika kwa Zakayo, Biblia inasema Zakayo alikuwa mtoza ushuru. Kama sasa hivi tuseme unafanya kazi TRA. Bwana Yesu asifiwe sana. Zakayo alikuwa mtoza ushuru. Biblia inasema alisikia furaha kumkaribisha Yesu nyumbani kwake. Na ufalme wa Mungu ulipofika nyumbani kwa Zakayo, Zakayo hakubakia kama alivyo mtu wa Mungu. Vitu vilitafuna ndani ya moyo wake. Akamwambia Bwana, kama kuna mtu nimemnyang'anya kwa hila, nitamrudishia mara 4. Yesu hakuwa anasema chochote kwa Zakayo, ila amani ya mfalme ilikuwa nyumbani kwake. Furaha ya Bwana ilikuwa nyumbani kwa Zakayo. Anakiri. Biblia haionyeshi ambapo Yesu alisema chochote. Biblia inasema kwamba waliokuwa na Yesu walimshtaki Zakayo kwa Yesu. Anaingiaje kwa mtu mwenye dhambi? Ila Zakayo kwa furaha aliyokuwa nayo akamwambia Bwana, kama kuna mtu nimemnyang'anya kitu kwa hila, nitamrudishia mara 4. Akachukua na mali zake akawapa maskini. Ndio maana tunaposema sisi hatuna shida na mtu na maisha yake ya zamani, hapana. Anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ile amani ya Kristo inaamua ndani yake. Ile amani ya Kristo inafanya mabadiliko. Ilimtafuna Zakayo moyoni, akatoa yote aliyokuwa nayo ili adumu.
Asifiwe. Mwenyewe anajidiscuss, kama kuna mtu nilimnyang'anya kitu kwa hila, nitamrudishia mara nne. Mwenyewe hajaambiwa na Bwana, watu wa Mungu. Akachukua mali zake akawapa maskini. Lakini anachokitafuta nini, watu wa Mungu? Ile raha anayosikia, ile amani ya kumpokea Kristo kwake idumu, iwepo. Na ndio maana mimi nakushuhudia mchana wa leo, uko mahali hapa kwa Yesu ni salama. Amani ya Kristo inadumu. Mazingira, nyakati, kuchelewa, hofu na mashaka kusikutoe kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mshawahi kujiuliza kwa nini kipindi cha corona Tanzania, sio kwamba watu hawakufa, watu wa Mungu, watu walikufa kweli, na wapo watumishi wa Bwana walipumzika. Lakini mlishawahi kujiuliza kwa nini ukiangalia stress ya nchi yetu ilivyokuwa haikufanana na mataifa mengine? Mfumo wa uongozi tuliokuwa nao ulimwamini Mungu, na kile ndo kilichoitunza nchi yetu kabisa. Mimi nakumbuka nyumbani kwangu ulikuja pia ugonjwa wa macho kuwa mekundu, sijui kama kuna watu waliumwa kipindi hicho hicho, nyumba nzima waliumwa ule ugonjwa. Lakini mume wangu alikuwa anaamka asubuhi anatucheka, tunamwambia kesho ni zamu yako. Hakuumwa, na alikuwa anacheka anatuambia hivi, mimi nalindwa na Bwana. Simaanishi kwamba sisi tulikuwa hatulindwi na Bwana. Ila anamaanisha kwamba wakati nchi inapitia kile kipindi, sio hichi kitu watu mlikiona, mfumo tuliokuwa nao wakati huo ulimwamini Mungu sana kuliko kwa kawaida sana. Na kuna vitu vingi vilikuwa vinakataliwa visifanyike kwa sababu tu ya mfumo ulimwamini Mungu, na hicho kilituponya Watanzania. Kwa amani ya Kristo ipo kwako nyakati zote. Bwana Yesu asifiwe. Ila kinachotutesa Wakristo wengi, na hata mimi kilinitesa wa nyakati fulani, mapito fulani, haturuhusu amani ya Mungu iamue. Na hii sio kwa sababu ni kosa au ni dhambi, kwa sababu wakati mwingine kuna vitu tumevitengeneza tunavitegemea. Ngoja nitolee mfano kwa baba, ndo umekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Baba mwenye nyumba, sasa simaanishi kama ule wewe uliyepanga, na maisha baba wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Wababa wengi wanayo misingi, wanazo taratibu, wanavyo vitu wanavyoviamini. Na mwanamke ukicheza tu kidogo, hapo amani inatoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima uishi kwenye kale kalaini kake kwamba huu ni utawala wake. Yaani hapa lazima akisema ndio utaki, unataka unanyoosha, amani ipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna hiyo sasa, hiyo nimetolea mfano kwa baba kwa sababu ni rahisi na hapa wapo. Sasa hata katika maisha ya mwanadamu kuna watu wana misingi, kuna watu wana mifumo ya maisha, kuna watu wamewekeza, watu wa Mungu. Mimi niko hapa hata sina laki kwenye akaunti yangu, lakini kuna watu wana billions of money kwenye akaunti zao, na wanapopita katika nyakati wanaamini kwamba vitu walivyonavyo vinaweza kusimama. Na hapa ndipo usaliti unatokeaga, watu wa Mungu, twende vizuri. Wanaamini kwamba katika zile nyakati wanazopita, katika yale majira wanayopita, kwamba vile vitu walivyonavyo au wale watu walionao wanaweza wakakusaidia, na wanaweza wasitokee watu wa Mungu, na wala sio kosa kwao, kwa sababu wakati mwingine Mungu anataka kujidhihirisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa kuwa mtu ana vitu anavyojivunia, kwa kuwa mtu ana vitu alivyojiwekezea, anataka avitumie kwa wakati huo. Ni kweli unaweza kuvitumia, lakini visiondoe amani ya Kristo kwako, visikuondoe kwa Bwana, kwa sababu wakati unapita na vitu unavyovitegemea vinakusaidia, Mungu ndio anaweza kutembea na wewe na kutembea na vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaweza mkafikiri kweli watu hawapiti, watu wanapita. Bwana Yesu asifiwe. Kristo akiwa msalabani aliita mwana wa Mungu, Mungu aliyefanyika mwili, akazaliwa na mwanadamu, akaishi na wanadamu, akawakomboa wanadamu. Wakati anakamilisha kazi ya msalaba, Alisema, Eloi Eloi lama sabakitani, e Mungu wangu mbona umeniacha? Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi hayo maneno hautayasema katika sehemu fulani kwenye maisha. Ipo siku, sikutishi, ila uwe na amani kwa sababu Kristo yupo na alishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliita, na wakati anaita watu wa Mungu, sio baba sami vizuri, hapakuwa na majibu, mbingu zilikuwa kimya, na huyu alikuwa mwana wa Mungu, yuko msalabani kwa ajili ya kutuokoa, lakini mbingu zilikuwa kimya. Ni wakati ambao yawezekana upo kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu hakuacha kumaliza kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakuacha kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia pia inasema aliangikwa na wanyang'anyi wawili. Mmoja akamwambia, wewe si mwana wa Mungu, jishushe utuokoe na sisi. Kitu ambacho hata kwenye jamii yetu kipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa umeokoka, unamwamini Mungu, wewe na familia yako mnamtumikia Mungu, lakini mnapita katika mazingira fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jamii inaona kama unapita na wanajua kama umeokoka. Inawezekana hata kwa mtaa unakoishi ndio nyumba pekee mnaofanyaga ibada na wanasikia sauti, na kesho unaenda kumwambia Bwana, nimekwama, naomba unisaidie, na anakudhihaki, anakuambia wewe si umeokoka? Wewe si umeokoka? Muombe Mungu. Naomba nikukumbushe, ilitokea pia kwa Bwana akiwa msalabani. Mmoja akamwambia Bwana, huyu sio kama sisi, sisi tumekosea, huyu hana kosa. Na pale pale akapata neema ya kuona ufalme wa Mungu, watu wa Mungu. Kwa tuseme hizo nyakati we hazitatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila changamoto inayotukuta ni pale ambapo tunataka kujipigania. Tunasemaga Kiswahili cha mtaani kule kwetu Buza sio kizuri. Unataka kujitutumua, kujimwambafai. Sio kosa. Tembea na Bwana katika huko huko kujitutumua. Yaani Kristo asitoke kwenye hiyo line, maana amani ya Kristo ipo nyakati zote.
Amen.
Na ukitaka kujua kama ipo nyakati zote, angalia majibu Ayubu aliyomjibu mke wake. Akamwambia tupate mema tu, tusipate na mabaya. Unaweza ukajiuliza ni ujasiri gani aliyokuwa nao Ayubu? Hata kama ni mimi, watu wa Mungu, mimi nimeolewa kabisa kabisa, nimeolewa na tuna watoto, tuna familia. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna vitu kabisa nakaa nyumbani nasubiri kuletewa. Yaani nikichelewa napiga simu, sasa umesahau uje nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ambavyo wanawake wengi tunafahamu. Sasa huyu Ayubu tunayemzungumzia hapa alikuwa hawezi, sio provider tena wa familia, hana chochote. Biblia inasema anakaa kwenye vigae. Sasa sema nyewe ni watu wa mjini, mimi nimekulia kijijini. Tukisema vigae, nyewe mza mkachukua vya kujengea nyumba, lakini vijijini kwetu wanasema mashiga. Yule anaweza akanielewa. Unaweka mawe matatu, unaweka sufuria. Kwa mwamba alikuwa anakaa pale anajisugua majipu. Huyu ndo alikuwa mume wake. Hawezi tena kusimama kama mume kupigania familia. Sasa unataka mimi nawe ndo tuulizane, alipata wapi ile amani? Alipata wapi zile nguvu za kusema kumjibu mke wake kwamba tupatwe na mema tu, tusipatwe na mabaya? Unaweza ukajua kabisa huyu mtu alikuwa na amani ya Kristo, na alijua amani ya Kristo hata wakati huu ipo. Biblia inasema Ayubu alikuwa na marafiki wengi, na ukisoma kitabu cha Ayubu, sema sikuwakalili wale watu wale. Ukisoma kitabu cha Ayubu utawaona walikuja, walimuhoji kuhusu Mungu anayemwamini na tabia zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaisoma Biblia kipindi hichi ndio tunajua sababu kwa nini Ayubu alipitia aliyopitia. Tunaosoma sasa hivi si imeandikwa tumeikuta. Ila wale marafiki wakati wanakuja hawakuwa wanajua kwa nini Ayubu anapitia. Wao walijua Ayubu amefanyaje? Ameasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimuuliza, wakamtolea na mifano.
Na mmoja sasa, nilipokuwa nasoma Ayubu, sio watu wa Mungu mnaandika, maana sio injili. Nilipokuwa nasoma Ayubu 22:21, kama nitakuwa sijakosea, anamwambia mmoja wa marafiki zake, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ya Kristo, amani ya Mungu. Hauna haja ya kuteteleka, hauna haja ya kuishi maisha ya hofu, ya kuona ndoto zako zimechelewa, ya kuona kwamba mimi sitoboi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisemi usipambane, watu wa Mungu. Uruhusu amani ya Mungu ikutangulie. Uruhusu amani ya Mungu ikuongoze. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua moyo ambao hauna amani, hata kama fursa imekuja huwezi ona, kwa sababu umebeba uchungu, umebeba machozi, umebeba mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mume wangu ni mwalimu wa sekondari, tunakula kwa chaki, watu wa Mungu. Sasa kipindi cha corona shule zilifungwa. Tunaka pikipiki nyumbani pale, shule zilifungwa na hatukuwa tuna yale matarajio kwamba mshahara utatoka lini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi sikuwa na kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tulikuwa tumetoka kupata baraka ya mtoto. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa nyumbani kwa kipindi kirefu. Kwa shule zikafungwa, mwamba akarudi nyumbani. Akasema kwamba nataka niwe naendesha bodaboda, natoka asubuhi naendesha, natoka asubuhi naenda naendesha, narudi niangalie kama tutapata chochote. Mimi nikamwambia, mbona hata watu wanaopanda bodaboda wanakufa? Kwa sababu mtu akipanda bodaboda lazima mtakuwa mna ule ukaribu, watu wanakufa. Sasa wanaume jamani, wana imani zao zingine zilizopita kiasi. Akaenda mume wangu akawa anafanya bodaboda. Nakumbuka mara ya kwanza ameenda, alikuja na pakti ya vibiliti vile vya 500 kuanzia alipoenda, na mimi nikavipokea. Maisha yakaendelea. Kwa akaendelea kwenda, akaendelea kwenda, jioni anakuja kweli na pesa. Lakini huwezi amini watu wa Mungu, kila alivyokuwa anarudi tulikuwa tukikaa tukiongea, tunapokea taarifa ya mtu aliyekufa kwa sababu ya corona. Ila yeye Bwana alimlinda. Ilikuwaje? Alibeba nani? Alimshusha nani? Sisi hatujui, lakini kile kipindi kilipita. Sasa kitu kingine ambacho kilikuwa kinatushangaza wakati tunaongea ni ule ujasiri. Yaani tulipata wapi ile courage ya yeye kwenda? Yaani kuna vitu ambavyo kama huku ndani hakuna amani huwezi kuona. Kuna fursa ambazo watu wa Mungu huwezi kuona kama hauna amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kwetu mdogo wangu, kwetu tunakozaliwa hakuna mtoto sasa hivi aliyebaki anaishi. Kwa anaishi wazazi wangu wenyewe tu. Sasa kuna kipindi mzee anaweza akasema, yaani hivi vitoto tumevisomesha, tumewekeza, havitusaidii chochote. Yaani anakuwa kama sasa mimi naamini nakuwa namwambia baba, uliweka tumaini lako huko. Uliweka amani yako huko. Na hii sio kwa wazazi wangu tu, kwa sababu mimi najua baba alikuwa anasemea utani. Ni kwa wazazi wengi na watu wengi ambao wamewekeza vitu vyao mahali fulani na wamekuwa disappointed katika sehemu fulani, lakini kwa sababu kuna kodi imekosewa. Baba kunisomesha mimi au mtu kufanya wajibu wake hakufanyi pale aweke tumaini lake. Hapana. Utafanya, watoto watapita na wataondoka. Amani ya Kristo itakaa na wewe. Mungu atatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Malkia, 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 Malkia,
Tuangalie mifano michache sana, watu waliopokea amani na namna walivyojisikia.
Malkia,
Tutasoma kitabu cha Luka sura ya 38, sura ya 8 mstari wa 38 mpaka 39.
Malkia, Mbarikiwa, Malkia, Bwana,
Hapa ni pale Yesu alipoenda kwa Wagerasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari hiyo hiyo pia inapatikana kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 18 mpaka wa 19.
Malkia, Malkia, Malkia,
Tusome watu wa Mungu.
Achana mama.
8:38 Biblia inasema,
Ya wini yake ndio utaenda kumbadilisha.
Na mtu yule aliyetokwa na mapepo alimwomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimuaga akisema, rudi nyumbani kwako ukahubiri yaliyo makuu Mungu aliyokutendea. Akaenda zake akihubiri katika mji wote yaliyo makuu mambo aliyotendewa na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukikiangalia hichi kisa cha Yesu alipokuwa anaenda kwa Wagerasi, akutana na mtu ambaye amejawa na mapepo. Yale mapepo yalikuwa yanajiita jeshi. Watu walikuwa hadi wanamfunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipokutana na Yesu, Yesu alipomfungua, yule mtu hakutaka kurudi kwenye familia yake, alitaka kwenda na Yesu. Sasa tujiulize, ni kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu alipokea amani, huyu mtu alipokea uhuru, huyu mtu alipokea furaha, ndiyo maana alitaka kuambatana nayo. Yaani ukweli uko hivi. Aliona hapa ndipo kuna usalama, hapa ndipo kuna uhai, ndipo kuna kuishi. Akataka kwenda na nani? Na Kristo. Kristo ndo anamwambia aende akawahubirie wengine ile amani aliyoipokea, akawaambie na mataifa. Ndio maana watu wengi huwa tunapimwa, hasa Wakristo, tunafanya nini katika nyakati tunazopitia pamoja na mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaweza wewe ukaumwa, wewe uliokoka, akaumwa na mtu wa jirani yako ambaye hajaokoka. Ila watu wataangalia sana, wewe uliokoka utafanya nini? Imani yako itakuwa na wewe kwa kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watakuangalia unachosema, unachotamka. Wewe ukiishiwa huwa unafanya nini? Wewe ukipata changamoto, ukipata uchungu na mateso, sawa na mtu wa mataifa, wewe unafanya nini? Ni kama kipindi cha corona tulipitia Tanzania nzima. Lakini wewe mtu wa Mungu, maisha yako yalikuwaje? Au ndo tulikuwa tunajifukiza wote? Wewe mtu wa Mungu uliamini nini? Hasa kinachoweza kukupa ujasiri wa kusimama na kutembea na kubeba jina la Kristo na kuzibeba chapa za Kristo ni amani ya Mungu iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ya Mungu itakukumbusha kwamba neema yangu inakutosha, kwamba kwa kupigwa kwangu wewe umepona. Sasa hayo maneno, kama huku Kristo hayupo, kama amani ya Kristo haipo, huwezi kukumbuka watu wa Mungu. Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia aliokoa yeye na familia yake kwa kiapo tu kidogo, alikuwa anaitwa Rahabu. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, kama sijakosea, walipita, nafikiri ni Yeriko, atawafundisha baadaye mtumishi. Walipita wanaenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Rahabu akawaficha wapelelezi, na Biblia inatuambia Rahabu alikuwa ni kahaba. Lakini sikiza maneno ya Rahabu, akawaambia hivyo wapelelezi, najua Bwana wa Israeli atawajilia. Huyu mama alijua kabisa, na hakuishia kujua tu, aliamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliamini regardless ya maisha yake na tabia zake. Alijua Mungu wa Israeli atawajilia watu wake, na aliamini Mungu wa Israeli atawajilia watu wake. Haikujalisha miaka wala nyakati zilizopita, ila huyu mama aliamini na akawalisha kiapo, na wakaweka alama katika nyumba yake kwamba watakapopita wanaenda nchi ya Kanaani, watakapokuwa wanaangamiza yale mataifa, yeye na nyumba ya baba yake watoke salama, na walitoka salama watu wa Mungu. Sasa haya mambo tunayoyazungumzia, sisemi watu wa Mungu, sisemi kwamba makahaba na wapromote, hapana. Nataka uone kitu ambacho Rahabu alisema, na hawakuangamia. Majeshi ya wana wa Israeli waliwaokoa Rahabu na nyumba ya baba yake. Tuko kwenye nyakati ambazo unahitaji kuwa na amani ya Kristo, uweze kuona kesho njema, uweze kuishi vizuri, maisha yako yaweze kuwa na uhakika. Ni mbaya sana tumekuwa tunaamini kwenye pesa na vitu vingine, tunasahau kwamba unaweza ukawa na vyote, lakini kama ndani ya moyo wako hauna amani, huwezi kuwa na furaha. Sisemi watu wasiwe na pesa, wasiwe matajiri, hata mimi natafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wakati unaweza kuwa umeiacha amani kwa sababu unaona muda umepita na watu wamekuuliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini naomba nikushuhudie, amani ya Kristo inadumu kwa watu wake nyakati zote. Na kama kuna mahali uliona kwamba labda Mungu hajakuona, angalia ulichokitegemea kwa wakati huu. Pima, ulitegemea nini kwa wakati huu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliwaambia wanafunzi wake wataitwa katika masinagogi, watahojiwa, lakini akawaambia msijifikirie kwamba mtajibu nini, kwa sababu yeye Bwana atawaambia cha kusema. Ndio maana ukimkuta mtu ameokoka kweli kweli, unaweza ukamwona kama vile ana shida fulani hivi, kwa sababu maisha yake hayategemei mandhari ya nchi. Maisha yake hayategemei wewe unasema nini. Maisha yake yanategemea moyo wake na Bwana ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati Lazaro amekufa, Yesu najua aliwaambia wanafunzi wake amelala, wanaenda kumwamsha. Lakini Lazaro alikuwa amekufa na ana siku 4 kaburini. Na hata dada zake na Lazaro walivyompokea Yesu, alipokuwa anawaambia habari za kumfufua, walimwambia unyakuo wa mwisho atamfufua. Yesu anawaambia mimi ni ufufuo na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kitu ambacho naomba tukiangalie wapendwa, huu ujasiri wa kumwambia mtu amelala wakati amekufa unasababishwa na nini? Huku ndani unaamini nini? Bwana anasema nini? Kuna utulivu wa Kristo kiasi gani? Hapo ndipo ushindi wa mwanadamu unapoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akutie nguvu mtu wa Mungu. Mungu akutie nguvu mpendwa. Amani ya Kristo ni inadumu. Haitolewi na majira wala nyakati. Ipo nyakati zote. Na hii inakupa kusonga. Aidha miundombinu haitaki au inataka. Amani ya Mungu inakuambia cha kufanya na inakupa njia. Wakati wana wa Israeli wanapita kwenye bahari ya Shamu, ile bahari walipokuwa wamefika kwenye bahari ya Shamu, wanaiona bahari na nyuma kuna majeshi. Wakaanza kumlalamikia Musa. Lakini Biblia inasema kwamba Musa akaambia, hawa mnaowaona hamtawaona tena. Maneno hayo Musa aliyatoa wapi? Na alikuwa na fimbo tu. Tujiulize mimi na wewe. Biblia inasema si hata utotoni tumeona zile movie zile za safari ya wana wa Israeli. Mpaka sasa hivi wanazionyesha. Musa alikuwa na fimbo. Sasa ujiulize, alipata wapi ujasiri Wa kuambia wana wa Israeli kwamba watu hawa mnaowaona hamtawaona tena. Amani ya Kristo, nguvu ya Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kweli kweli tukifikiria ile safari ya wana wa Israeli na Musa alivyokuwa anawaongoza, Musa alikuwa anatembea kwa uhakika, anasema kabisa, usipoenda nasi hatuendi, tuache hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ya Kristo. Tumwangalie mtu mwingine, watu wa Mungu. Huyu alikuwa ni toashi pamoja na Filipo. Anapatikana Matendo sura ya 8 mstari wa 39. Matendo 8:39. Biblia inasema, kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule toashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu toashi alimpokea Yesu. Biblia inasema alikuwa kwenye gari lake na akawa anasomewa kitabu cha habari za Yesu Kristo. Na baadaye Mungu akamleta Filipo, na Filipo akamsemesha yule toashi. Yule toashi akamwamini Yesu, akabatizwa. Mistari tuliyoisoma inaonyesha baada ya kubatizwa Mungu alimchukua Filipo akampeleka mahali pengine, lakini toashi alipata furaha, alipata amani. Kuna vitu watu wa Mungu, kila mmoja kwa nafasi yake, akijipima kwenye maisha yake na kujitafakari, vitaondoka. Havitaji tiba ya daktari. Kuna magonjwa watu wa Mungu tunaumwa kwa sababu hatuna amani na tumeokoka. Na wakati mwingine ni kwa sababu tunajitahidi kufanya wenyewe, tunajitahidi kutenda wenyewe. Lakini kushuhudia mtu wa Mungu, kujitahidi kufanya mwenyewe sio kosa. Ruhusu amani ya Mungu, ruhusu amani ya Kristo, mruhusu Kristo akutangulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema anafanya njia mahali pasipo na njia. Mruhusu na uondoe hofu, uondoe mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa kuna mlinzi wakati Paulo na Sila wamefungwa gerezani. Kulikuwa kuna mlinzi aliyekuwa analinda gereza. Walipoimba na kusifu, milango ya gereza ilipofunguka, yule mlinzi alitaka kujiua akijua wametoroka. Unaweza ukaona mtu ambaye anakosa amani anavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba alitaka kujilalua ajiue kwa sababu alijua Paulo na Sila wamefanyeje? Wametoroka. Wao sasa walivyoona ndo wakamwambia usijiue, sisi tupo. Biblia inasema akawasha taa, akawaangalia, akakuta wapo, akawachukua, akawaosha madonda, akawapa chakula. Mlinzi aliyewafunga. Bwana Yesu atusaidie sana. Na akawauliza imempasa afanye nini ili aokoke? Wakamwambia kumwamini Yesu. Akamwamini Yesu yeye na nyumba yake. Na tukiisoma ile mistari tutaisoma, walisikia furaha kubwa mno. Sasa kitu ambacho mimi naomba tukiangalie kanisa ni hawa watu waliokuwa wamefungwa, walikuwa wamebeba nini kwenye mioyo yao mpaka waweze kusifu na kuomba gerezani? Sio kawaida. Tena Biblia inasema kwamba walikuwa wamepigwa, wana madonda, wamefungwa. Na kufungwa tu haikutosha, wakawa na mlinzi wa gereza.
Lakini gerezani walikuwa wanaimba na kusifu mpaka milango ya gereza ikafunguka. Asa mimi na wewe kanisa leo tujiulize, huku ndani kulikuwa kuna nini mpaka wakawa na uwezo wa kusifu na kuomba katikati ya uchungu? Amani ya Kristo ilikuwa ndani yao, na amani iliyofanya wasifu, milango ya gereza ilifunguka. Maana yake Mungu alishuka kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliposhuka watu wa Mungu haikuishia hapo. Huyu mlinzi akampokea Yesu, akapokea amani. Biblia inasema hivi, alipoamini yeye na nyumba yake walisikia furaha kubwa mno. Tusome watu wa Mungu, Matendo ya Mitume sura ya 16. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 34. Biblia inasema, akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana wamekwisha kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu aliyekuwa anataka kujiua, Biblia inamzungumzia akiwa na furaha sana na nyumba yake baada ya kumpokea Kristo. Wewe mwenyewe unaweza ukaona, kwa hiyo Kristo anapokuja kwenye maisha yetu anakuja na package. Unapokea amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, tukiwa tunamalizia, Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na mengine mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mifumo ya maisha, tuseme duniani kote, Mungu anajua mwanadamu anahitaji nini. Maana Mungu ndo ameumba mwanadamu. Mtumishi ametuambia kabla sijasimama, mwambie tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu amemuumba mwanadamu, anaijua mifumo ya mwanadamu na anajua mwanadamu anahitaji nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Mungu Kristo ndio anayeweza kumkamilisha mwanadamu. Na huu ni ukweli nakwambia. Kristo ndio mwenye uwezo wa kumkamilisha mwanadamu, yeye aliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, Biblia inasema kwamba utafute kwanza ufalme wa mbinguni. Upo Kristo, ufalme wa mbinguni aliuleta. Kwa nini anasema tuutafute? Tuupokee. Na ukishaupokea ufalme wa mbinguni, umepokea yote. Hayo ambayo wewe unaona ndio unayoyatafuta nje ya ufalme wa mbinguni yanapatikana baada ya kupokea ufalme wa mbinguni. Sasa ili uweze kuyapata, lazima uwe una hii amani ya Kristo, inakupa uhakika ndani. Amani ya Kristo inamwambia mwanamke mjane na mtumishi wa Mungu. Imagine hata kama ni wewe, yaani tuende kwenye maisha ya uhalisia wa kawaida. Unaambiwa nitengenezee kwanza chakula mimi nile, alafu ndio umebaki nacho hicho hicho na wewe na mtoto wako. Tena umeshamwambia tumebaki na hichi tule tufe. Lakini huyu mtumishi wa Mungu anamwambia kwamba amtengenezee kwanza yeye. Unaweza ukaangalia huyu mwanamke alivyopokea, amtengenezee kwanza yeye ale. Sasa unaweza ukajiuliza ni kitu gani huyu mtumishi wa Mungu alikuwa ana uhakika kitatokea kwa huyu mama, na ni kitu gani kilichomfanya huyu mama akubali kutengeneza chakula chake cha mwisho kwa kumpa mtu mwingine na sio mwanaye na yeye. Watu wa Mungu, amani ya Kristo inadumu na inatupa kusonga na kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tumeumia, tumelia, tumekata tamaa, tumerudi nyuma. Wakati mwingine tumechukia watu. Lakini kiukweli, Kama tukitembea na amani ya Kristo, Mungu anatuambia cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu akiwa anahutubia yale makutano, wanafunzi wake walikuwa wanamwambia awaage makutano waende wakatafute chakula. Halafu zinaitwa samaki. Zilikuwa samaki ngapi watu wa Mungu? Na mikate mingapi? Alafu ikalisha maelfu. Kuna kipindi nilikuwa nasoma Biblia nikawa naona kuna yani baada ya watu wote kula, wanawake, wanaume na watoto, kuna makapu yalibaki na Yesu akawaambia wayakusanye. Sasa unaweza ukajiuliza, haya mambo yote yanatoka wapi? Inakuwaje? Yanatendekaje? Na Biblia inasema kwamba Mungu ni yeye jana, jana, leo hata milele, habadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba haya mambo hayawezi kutokea kwenye maisha yako. Sio haya mambo hayawezi, yanafanyika watu wa Mungu. Amani ya Mungu ikiwa ndani yako. Kwa wale watu walikula na wakaondoka. Ukisoma kisa cha nabii Elia wakati anashusha moto, alikuwa anawaambia jichaneni, chaneni, bahari ataitika. Na wale manabii wa Baali wanajichana, damu zinatoka, bahari haitiki. Mwiteni bahari, labda amelala, mwiteni, bahari haitiki. Sasa tujiulize, alikuwa na uhakika gani Elia kama bahari hataitika? Wakati huyo bahari wao wamemwabudu. Hivi mnajua watu wa Mungu, sehemu ambao hakuna Mungu wa kweli, hadi miungu inatenda miujiza kabisa. Sehemu ambayo Kristo hayupo, miungu huwa inajimwambafai. Kwa yawezekana kuna matukio yao bahari alitenda, aliwasaidia. Kwa wale makuhani wa bahari walimwamini. Elia alikuwa anawadhihaki. Asa tujiulize mimi na wewe, alikuwa na uhakika gani Elia na anachokifanya? Amani ya Kristo ndani yake. Na ndio maana maombi yake yalikuwa hivi, na ijulikane kama upo Mungu wa Elia, na mimi ni mtumishi wako ninayekutumikia. Na moto ulishuka. Biblia inasema moto ulishuka ukalamba kuni na zile sadaka na yale maji yaliyomiminwa kwenye mifereji, hakuna kilichosalia. Watu wa Mungu, Mungu anawajilia watu wake. Na amani ya Mungu inadumu. Hauna sababu ya kumwacha Kristo eti kwa sababu mchumba amechelewa. Hauna sababu ya kumwacha Kristo kwa sababu ndoto hazitiki. Hauna sababu ya kutafuta shortcut. Chunguza, pima, amani ya Kristo ndani yako ipo. Bwana atakupa kwa majira yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi watu tunasahau. Watu wa Mungu, Mungu alivyotuumba amewekeza vitu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Avitumie kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati unapita, wakati unatembea, hakikisha maisha yako una amani ya Kristo, ili wakati wote akwambie akupasayo kutenda. Ukisoma kitabu cha Yeremia, wakati Yeremia anamwambia Bwana, mimi ni mdogo, Yesu anamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Tangu nalikuumba nilikujua, tangu tumboni mwa mama yako nilikuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inachukua amani na kukaa vizuri na Kristo, kutembea na kuishi kwenye huo ujumbe na maisha Mungu aliyokukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Tusimame.
Utufanye kama upendavyo. Bwana Mungu, tunakuja kwako, utufanye kama Upendavyo Bwana Mungu, tufinyange wewe, oh Bwana Mungu, Yesu, tufinyange tufanye kama wewe, Bwana Mungu, kwako fanye kama upendavyo. Bwana, tufinyange, finyange, finyange, Bwana Yesu. Bwana, tufinyange, tufinyange, kama Bwana tutengeneze, tutengeneze Bwana, tutengeneze kama wewe Bwana, tusafishe, twakuhitaji Bwana wewe, utusafishe, tumekuja mbele zako Bwana, utusafishe, tusafishe Yesu, tuenende kama utakavyo. Bwana, ututakase, ututakase. Bwana, tutakase, ututakase Yesu, hitaji letu, tufanye kama upendavyo, ni ombi letu, tutengeneze,
Mungu wetu mwema, Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenye uweza na mamlaka. Baba, wewe ni mfalme wa amani, wewe ni mfalme wa amani. Tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Mwokozi. Tumelileta kanisa lako, tumekuja Bwana katika hema yako, wewe mfalme wa amani. Baba, ukawape amani watu wako katika kila eneo, katika kila engo ya maisha yao. Tunaomba amani ya Kristo, tunaomba amani ya Kristo, tunaomba amani ya Kristo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wanaokosa amani Bwana kwa sababu mbalimbali, tunakuja kwako Mungu mpaji. Ibrahimu anasema wewe ni Mungu mpaji. Gideoni anasema Jehova Shalom. Tuko hapa Baba, tuko hapa El Gibbor, tuko hapa El Shaddai. Tunaomba amani juu ya watu wako, tunaomba amani ya Kristo.